Jeshi la Polisi mkoa wa Kilimanjaro linamshikilia Deogratus Evarus Mbuya, huyu ana miaka 40, ni mkazi wa Lego Kilema, kwa tuhuma za kumuua baba mkwe wake aitwaye Tiblus Kamil Mnenei ana miaka 72 na pia kumjeruhi mama mkwe wake aitwaye Berita Tiblus Mnenei, huyu ana miaka 58 na amelazwa hospitali ya Kilema kwa matibabu. Wote ni wakazi wa Lego Kilema. Tukio hili limetokea siku ya tarehe 13 mwezi wa 11 2024 majira saa 7 mchana nyumbani kwa baba mkwe wake maeneo ya Lego, kata Kilema Kusini, wilaya ya Moshi Vijijini na mkoa wa Kilimanjaro. Chanzo cha tukio hilo ni ugomvi uliotokea wakiwa kwenye kikao cha usuluhishi cha familia kutokana na mgogoro wa ndoa kati ya mtuhumiwa na mke wake, akimtuhumu mke wake kuwa anatoka nje ya ndoa baada ya mtuhumiwa kufanyiwa upasuaji kutokana na sababu za kiafya. Baada ya usuluhishi kushindikana, mtuhumiwa alianza kumjeruhi mama mkwe wake mkono wa kushoto, na baba mkwe alipojaribu kumwokoa ndipo mtuhumiwa alianza kumkata baba mkwe na kitu chenye ncha kali maeneo ya kichwani, shingoni, mkononi na kumsababishia kuvuja damu nyingi na kupelekea kifo chake. Mtuhumiwa alitoroka mara baada ya tukio hilo, na baada ya msako mkali wa jeshi la polisi kwa kushirikiana na wananchi, tumefanikiwa kumkamata leo majira ya saa 1 asubuhi akiwa amejificha kwenye jengo ambalo hawaishi watu, mali ya Revocatus Anselm Mbuya, akiwa hawezi kuongea na amelazwa katika hospitali ya rufaa KCMC kwa uchunguzi na matibabu. Mwili wa marehemu umehifadhiwa hospitali ya Kilema kwa uchunguzi. Mtuhumiwa atafikishwa mahakamani mara baada ya taratibu za kisheria kukamilika. Aidha, jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi wa tukio la kujinyonga kwa mtu aitwaye Hassan Ali Mwanga. Huyu ana miaka 39, ni fundi wa magari, mkazi wa Pasua, ambaye mwili wake umekutwa ukiwa chini na una kamba ya katani shingoni pembeni mwa uwanja wa mpira na tawi la mti likiwa limevunjika huko maeneo ya Mandela, kata ya Pasua, tarafa Moshi Mashariki, wilaya Moshi Manispaa, siku ya tarehe 14 mwezi wa 11 2024 majira ya saa 1 asubuhi. Mwili wake umehifadhiwa hospitali ya rufaa KCMC kwa uchunguzi. Jeshi la Polisi tunatoa rai kwa wananchi kutoa taarifa mapema kwenye taasisi zenye mamlaka kushughulikia migogoro ya ndoa ili kuepusha misongo ya mawazo inayopelekea kutoa maamuzi magumu, ikiwa ni pamoja na kusababisha mauaji au kujitoa uhai.